Okay, basi tunaendelea na subtopic nyingine. Kwanza kabla tujaendelea, kama bado huja subscribe na kukumbusha usubscribe hii channel, lakini pia umwambie na mwenzio ambaye utaona anaweza akafaidika na haya masomo ambayo tunakuwa tunayatoa hapa. Lakini baada ya kusoma, kama utakuwa una swali unaweza ukauliza katika sehemu ya kucomment. Utaacha hapo comment yako ama hilo swali lako, alafu nitakuja nitakujibu mimi. Basi tunaendelea na subtopic hii ambapo tunatizama recoupment of short working in the next or following few years. Kwa maana tunatizama recoupment ambayo inahusisha miaka ya mbele ama miaka inayofuatia. Recoupment hii sio kama ile ya mwanzo ambayo tulikuwa tunaangalia inaanza kuhesabiwa ndani ya mwaka husika ule ule. Recoupment hii inaanzia ule mwaka ambao unafuata baada ya ule mwaka wa short working kutokea. Basi tutizame kupitia swali illustration number 3 ambapo anasema Wambura Coal Company took a mine on lease. Ilichukua hiyo lease ya mine from Masumbuko Limited. Ilichukua hiyo tenda ya kuchimba madini kutoka kwa Masumbuko Limited for a period of 10 years, kwa muda wa miaka 10, lakini starting from 1st January 1991. Kwa hiyo ndio period ambayo ilikuwa inaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1991. Anasema upon the terms of royalty of 75 units per ton. Royalty waliokubaliana ni 75 units per ton with a minimum rent of 15,000. Kwa hiyo minimum rent waliokubaliana ilikuwa ni 15,000 in the first year, lakini 15,000 ilikuwa ni kwa mwaka wa kwanza, and then increasing every year by 2000, lakini hiyo 15,000 ilikuwa inaongezeka kila mwaka kwa shilingi ngapi? 2,000. Kwa maana kama 1991 ilikuwa ni 15,000, tunatarajia 92 iongezeke iwe 17,000, hivyo hivyo. Anasema till it reach Tanzania shillings 19,000, mpaka pale itakapofikia 19,000, when it becomes fixed for all coming years. Ina maana itakapofikia 19,000 itakuwa ni fixed, kwa maana mwaka unaofuatia itaongezeka itakuwa 19,000. Mwaka unaofuatia haitaongezeka kwa sababu ishafikia ile amount ambayo ni fixed 19,000. Kwa anaendelea kwa kusema Wambura Coal was granted the right, akapewa right of recapping short workings, ya kurecap ya short working of any year in the subsequent 3 years. Kwa mwaka wote ambao short working itajitokeza atarecap miaka 3 ambayo inafuatia, kwa mwaka wowote ambao short working inajitokeza. Akasema the output was as follows, output zake zilikuwa kama ifuatavyo. Years, mwaka 1991 output ilikuwa ni 8,000, lakini mwaka 1992 ilikuwa 18,000, 93 ikawa 24,000, 94 ikawa 36,000 na 95 ikawa 44,000. Required, anachotaka yeye sasa, anasema show necessary ledger, anataka umuonyeshe zile necessary ledger. Kipengele A, lakini kupitia vipengele vifuatavyo. Kipengele A anasema there is no minimum rent account. Utamuonyesha hizo necessary ledger ikiwa hakuna minimum rent account. Lakini B, there is minimum rent account. Utamuonyesha hizo necessary ledger ikiwa kuna hii minimum rent account. Kama tulivyoongea hapo mwanzo kwamba minimum rent ni pale ambapo itahitajika. Kama haitahitajika kwenye swali haina haja ya kufungua. Kwa hiyo kipengele A yeye anasema kipindi minimum rent ipo, kipengele nini haipo, lakini kipengele B kwamba ni minimum rent inapokuwepo. Kwa hiyo tukatizame solution. Kwanza inabidi tuandae royalty chart, hii royalty table ambayo sio ngeni kwetu. Kwanza hapa itakaa miaka kama kawaida, tutaanza na mwaka 1991 ambapo output ilikuwa ni 8,000 pale mwaka huu, lakini royalty ambayo tuliipata tunachukua ile 75 tunazidisha na shingapi? Na hii amount ya output, na hiyo tunapata ngapi? 6,000.
Ambayo 75 tukumbuke zile ni nini? Ni cent. Kwa hiyo utakapochukua hii 8,000 then ukaja ukazidisha na ile amount ambayo ni 75 cent, unakuja unapata hichi kiasi cha 6,000. Kwa hiyo tunaendelea, minimum rent ilikuwa ni shingapi? Ni 15,000. Hiyo ndio ilikuwa amount ya minimum rent. Lakini pia kulikuwa kuna short working ambayo inakuwa imejitokeza hapo, ambayo short working ilikuwa ni 9,000. Kwa maana yeye aliitimiza 6,000, lakini minimum rent ama kiasi ambacho kilihitajika kilikuwa ni hiki hapa ambao ni 15,000, lakini yeye alifikisha kuna kiasi cha upungufu kilikuwa ni shingapi? 9,000 kilibakia. Kwa maana hiyo hawezi akafanya recoupment wala hakuna kiasi cha P&L, lakini mwishoni mwa mwaka inabidi apeleke ile 15,000, kile kiasi 15,000 ambacho kinahitajika na huyu landlord. Kwa hiyo ni kwa mwaka 1991. Tunakuja mwaka ambao unafuatia ambao ni 1992, ambapo output zilikuwa ni 18,000. Hiyo ndo output ambayo alikuwa nayo. Tunazidisha na zile 75. Zile 75 ni cent, na maana pale ni 0 sawa na 0.75 ndo ambayo imekusudiwa pale. Kwa hiyo 0.75 mara 18,000 unakuja unapata 13,500. Kwa hiyo ndo royalty yako ambayo utakuwa umefanyaje, umeipata. Lakini hiyo 13,500 tunatizama minimum rent. Minimum rent ilikuwa ni kiasi gani? Kwamba minimum rent ilikuwa inaongezeka na iliongezeka kwa 2,000 ikafikia 17,000. Kwa maana mwanzo ilikuwa ni 15,000, akasema inaongezeka kwa 2,000 mbili, kwa hiyo ikaongezeka kwa 2,000 ikafikia 17,000. Kwa hiyo 17,000 ndo minimum rent, lakini royalty ilikuwa 13,500. Kwa hiyo ukija hapo ukichukua 17,000 ukatoa 13,500 utapata difa hiyo ya 3,500 ambayo itakuwa ni short working. Lakini tukumbuke hizi short working amesema tunaweza tukarecap ndani ya miaka mitatu ambayo inafuatia. Kwa hiyo tunatarajia short working hii ya 1991 ambayo ni 9,000 tutaweza kurecap mwaka huu 92, 93 na 94. Lakini ya mwaka huu inayojitokeza ya mwaka 92 tutairecap mwaka 1993, 94 na 95. Kwa hiyo tukiendelea hapa katika huu mwaka wa pili, mwaka 1992 hakuweza tena kufanya recoupment, no profit or loss, lakini mwisho wa siku inabidi iende 17,000 kwa landlord. Mwaka 1993 output ilikuwa ni 24,000, tutazidisha na ile 0.75 senti, tutakuja tutapata 18,000 ambayo ni amount ya royalty. Lakini minimum rent pia ikaongezeka kutoka 17,000 ikaongezeka tena kwa 2,000, kwa maana ikafikia 19,000. Kwa hiyo tukiangalia hapa 19,000 ni kubwa, lakini hii 18,000 ni ndogo. Kwa hiyo kuna upungufu hapo wa 1,000 nzima. Kwa hiyo short working ndio hiyo 1,000. Kwa hiyo hapo hataweza kufanya recoupment, no profit or loss, lakini kwa landlord itaenda 19,000. Tunakuja mwaka mwingine. Kwa maana hiyo sasa huu ni mwaka wa pili, tunatizama sasa mwaka wa 1994. Hapa kama atashindwa kufanya recoupment ya hii deni ama short working hii ya mwaka huu wa kwanza ambao ni 9,000, ya maana hiyo hicho kiasi kitapelekwa profit or loss, kwa sababu ndio mwaka wa tatu utakuwa umetimia na atakuwa ameshindwa. Kwa hiyo hapa output ilikuwa ni 36,000, tutazidisha na ile 0.75 ama 75 cent zile, itakuwa tutapata shilingi ngapi? 27,000. Hiyo 27,000 na minimum rent yetu kumbuka ni 19,000, imebaki constant. Kwa hiyo tukiangalia hapo kuna excess hapo imezidi zaidi ya 8,000 nzima. Kwa hiyo 8,000 kwa maana tunaenda kurecap lile deni la mwanzo kabisa ambalo ni la mwaka 1991 ambao ni hii hapa 9,000. Kwa hiyo tunaenda kurecap. Kwa hiyo ni 9,000 lakini sisi tulipata 8,000. Na kwa maana hiyo kwamba hili deni hapa tunashindwa kulimaliza. Kwa hiyo kama kile ambacho tumeshindwa kukimaliza ndio kitaenda profit or loss, kuonyesha kwamba ni hasara kimeshindikana kumalizika kwa sababu muda hauruhusu tena kwa mwaka huu.
Inabidi tena miaka inayofuata turecoup madeni ambayo ni ya mwaka 92 na 93. Kwa hiyo kwa mwaka 91 hapa manake tumeweza kurecoup 8,000, tumefidia hiyo 8,000, lakini hii 1,000 imeshindikana, kwa hiyo tumepeleka profit or loss. Lakini mwisho wa siku kwa landlord tunaenda kumlipa 19,000, kiasi ambacho inabidi alipwe. Kwa tunakuja mwaka 1995 ambayo output ilikuwa ni 44,000, lakini royalty ambayo tunaipata tunachukua 44,000 mara 0.75 ama ile 75 cent, tunapata 33,000. Hii 33,000 tunaona minimum rent tuliopewa ni ile ile, bado ipo constant 19,000. Kwa hiyo inabidi tuchukue hii 13,000 kwa sababu hapa hatuna short working, tuweze kurecoup lile deni ambalo ni la hapa juu la mwaka 1992. Kama tutarecoup lote na bado pesa itabaki, inabidi turecoup na la mwaka ambao unafuatia. Kwa hiyo 33,000 tutatoa 19,000. Kwa hiyo hicho kiasi ambacho kipo hapo kimebaki cha ziada, ina maana ndo tutarecoup kwanza hii 3,500. Kwa hiyo tukitizama 3,500 tunaweza kuirecoup yote na amount nyingine ikabaki. Kwa hiyo tunakuja tunarecoup tena na hii 1,000 hapa. Kwa hiyo tukirecoup na hiyo 1,000 inakuja kuwa 4,500 jumla ambayo tumerecoup. Kwa hiyo tumemaliza hayo madeni hapo juu. Amount yenyewe 4,500 ndio hii ambayo tumerecoup hayo madeni. Kwa hiyo hapa hakuna kiasi cha P&L, lakini bado kuna faida inakuwa imebakia. Inabidi iende 19,000, lakini baada ya kurecoup tena kuna kiasi tena kimebakia cha ziada ambacho ni faida, kwa ambao tukikijumlisha tunapata 28,500. Kwa hiyo ndio kiasi ambacho kitaenda kwa landlord. Kwa hiyo tukatizame hizo necessary account jinsi zinavyokuwa. Kwa hiyo tunaanza ya kwanza ambayo amesema when there is no minimum rent. Hii hamna minimum rent. Hapo nasema in the books of Wambura Coal Limited, katika vitabu vya Wambura Coal account, royalty account, hakuna minimum rent. Kwa hiyo mwaka 1991 haina tofauti na zile nyingine. Tutamdebit landlord kama kawaida ambaye ni Masumbuko Limited, amount yake ni 6,000, royalty zile ambazo tumepata ni column ile ya royalty. Then tutakuja tutafunga kupeleka profit or loss 6,000. Mwaka 92 pia tutamdebit landlord ambaye ni Masumbuko Limited kwa ile amount ya royalty ambayo tuliipata, lakini mwisho wa mwaka tutafunga kwa kupeleka profit or loss. Mwaka wa tatu tutamdebit tena Masumbuko 18,000, lakini mwishoni mwa mwaka tutafunga, tutapeleka P and L. Lakini mwaka wa nne hivyo hivyo tutamdebit yule landlord wetu ambaye ni 27,000. Then mwaka 94 huo huo profit or loss tutapeleka kwa kufunga mwaka 27,000. Lakini mwaka 95 alikadhalika vile vile tutadebit huyo landlord 33,000, lakini mwaka huo huo tukiufunga tutapeleka profit or loss. Kwa hiyo ni akaunti ya royalty ambayo no minimum rent. Kwa hiyo tunaendelea bado no minimum rent account ya landlord ambaye ni Masumbuko Limited account. Tumefungua account yake sasa huyo. Kwa hiyo tukifungua kwanza tutafanya double entry. Katika huu mwaka wa kwanza kule tulimdebit huyu Masumbuko katika account ya royalty. Kwa hiyo tutaonyesha royalty ilikuwa ni 6,000. Kwa hiyo royalty 6,000, lakini kulikuwa kuna amount ya short working ambayo ilijitokeza. Amount ya short working kama tunakumbuka mwaka 1991 ilikuwa ni 9,000. Kwa hiyo tunachukua ile 6,000 tunajumlisha 9,000 tunapata 15,000. Lakini ukija ukitizama amount ambayo ilienda kule kwa landlord katika ile royalty chart ilikuwa ni shilingi ngapi? Mwaka wa kwanza huu 91 amount ya cash ilikuwa ni 15,000. Kwa hiyo hapo baadaye zinatally inakuwa ni 15,000 kwa 15,000. Mwaka wa pili pia tunafanya double entry kutoka katika royalty account ambayo royalty ilikuwa ni 13,500. Lakini short working katika huu mwaka ilikuwa ni 3,500. Kwa hiyo tukijumlisha unapata 17,000. Lakini ukitizama pia kule kwa landlord ililipwa 17,000 baada ya kwenye hii 15,000 kuongezeka 2,000. Kwa hiyo mwisho wa siku inatally inakuwa 17,000 kwa 17,000. Mwaka 1993 royalty ilikuwa ni 18,000 kwenye kile kitabu tukifanya double entry kutoka kwenye royalty account, lakini short working ilikuwa ni 1,000 katika huu mwaka, ule upungufu alishindwa kulipa hii 1,000. Kwa hiyo tukijumlisha unapata 19,000. Na tukikumbuka tena hapa baada ya ile ongezeko la 2,000 kwa landlord cash ilibidi ilipwe 19,000. Kwa hiyo inakuwa inatally. Lakini mwaka uliofuatia royalty ilikuwa 27,000 na hakukuwa na short working. Lakini kulikuwa kuna cash ya ziada ambayo ilimwezesha aweze kufidia ama kufanya recoupment ya short working ambayo aliweza kurecoup 8,000 kama unakumbuka vizuri.
Kwa hiyo hapo inakuwa inabakia shilingi ngapi? 27,000 huku atafunga, then na huku atafunga na ile 27,000. Lakini mwisho wa siku, mwisho wa mwaka mwingine 1995 royalty ilikuwa ni 33,000, then cash ambayo aliipokea ilikuwa ni 28,500, lakini aliweza kurecap katika hiyo hicho kiasi alichokipokea ambayo 4,500, jumla ilikuwa ni 33,000 kamili. Kwa hiyo royalty ilikuwa ni 33,000 ambayo aliipata, lakini cash ambayo ilienda kwa landlord ni kiasi hiki hapa 28,500 baada ya kufanya recoupment 4,500. Kwa hiyo ilikuwa ni akaunti ya Masumbuko Limited ama landlord. Kwa hiyo tunaenda kutizama short working account. Katika hii account ya short working mwaka huu 1991 tuna mdebit huu Masumbuko kama kawaida, double entry kule zinavyoonyesha. Masumbuko Limited tutamdebit huu landlord kuonyesha kwamba tulikuwa tuna short working kwake, tulikuwa tuna huo upungufu wa 9,000 ile ya mwaka wa kwanza kabisa. Lakini December 31 tunafunga huu mwaka balance D 9,000 kwa kuonyesha tulikuwa tunadaiwa hicho kiasi. Kwa hiyo tumeondoka huu mwaka tuna short working ya 9,000. Kwa hiyo mwaka 92 tarehe 1 Januari tunaanza na balance ya deni letu tulikuwa tunadaiwa kule 9,000. Lakini mwaka huu tena kumbuka tulipata short working. Kwa hiyo tunamwandika landlord bado anatudai 3,500 ya mwaka huu. Kwa hiyo tunajumlisha hapo inakuwa balance D ya mwaka huu ambao ni 12,500. Kwa hiyo tunafunga 12,500. Tunakuja mwaka 93 ambao Januari balance BD ilikuwa ni 12,500 ambayo tumetoka nayo hapo juu, lakini mwaka huu pia tulipata short working. Kwa hiyo bado amount inazidi kuongezeka ya short working kwa huyu Masumbuko Limited 1,000. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa 13,500. Kwa hiyo mwaka huu tukiufunga balance D itakuwa 13,500, 13,500. Tunaenda nao tena mwaka 94 balance BD 13,500. Ila mwaka huu hakukuwa na short working, ila tulifidia ile short working, tuliweza kulipa kiasi fulani. Kwa hiyo mwaka 94 Disemba huyu landlord tunaonyesha tumepunguza ile deni 8,000 kwa huyu landlord. Kwa hiyo tulilipa, ndio maana tumemcredit hapo. Lakini pia katika hii 8,000 tulivyolipia ilibidi tulipe 9,000 kwa sababu miaka mitatu ilikuwa ishapita, amesema miaka mitatu ambayo inafuata. Kwa hiyo kuna kiasi hapa ambacho ni shilingi ngapi? 1,000 kilishindikana kulipa, kwa hiyo tumekipeleka profit or loss kwa sababu ni deni ambalo limeshindikana kulipa, muda wake ushaisha. Lakini mwisho wa siku baada ya kufanya hivyo anabakiwa na deni la 4,500. Kwa baadaye tunafunga hii account 13,500, 13,500. Katoka na deni la 4,500. Kwa hiyo mwaka 95 yeye ataanza na deni hili la 4,500 ndio kiasi ambacho anadaiwa hicho. Lakini 95 hii aliweza kufanya recoupment, alilipa hicho kiasi chote kama tulivyoona kule kwenye lile table, alilipa 4,500. Kwa hiyo hakukuwa tena na kiasi cha short working ambacho kilibakia. Hiyo ni short working account. Kwa hiyo tukija kutizama katika profit or loss kama kawaida kule, kumbuka royalty tulizifunga kwa kupeleka profit or loss. Kwa hiyo mwaka 91 tulipeleka profit or loss. Kwa hiyo tukifanya double entry kule kwenye profit, kwenye royalty account, ina maana hapa tunakuja kuchukua tu hizi royalty tunaidebit huku. Kule tulizi credit. Royalty account ali credit profit or loss. Kwa hiyo huku profit or loss tunafanya tuna debit hizi royalty. Kwa hiyo tuna debit ya mwaka wa kwanza 6,000, 92 royalty ilikuwa 13,500, 93 royalty ilikuwa 18,000, 94 royalty ilikuwa 27,000. Lakini nikakwambia hapa kwamba kuna 1,000 alishindwa kuilipa, nayo tukumbuka tuliipeleka profit or loss katika short working account. Kwa maana kule short working account ili credit. Kwa hiyo profit or loss hapa lazima itafanyaje? Ita debit. Ni kitendo cha double entry ile 1,000. Aya, 95 royalty kama kawaida tunafanya double entry kwenye royalty account ambayo ni 33,000. Kwa hiyo hapo tumeshamaliza when there is no minimum rent. Kwa hiyo hapo tumefanya hilo swali kukiwa hakuna minimum rent. Tuangalie sasa, je, minimum rent akiitaka katika swali kama hilo tunafanyaje? Anasema sasa when there is minimum rent, minimum rent ikihitajika. Anasema in the books of Wambura Coal Limited, katika vitabu vya Wambura Coal Limited, ile royalty account ita change kama hivi. Hapa nimeonyesha changes ile kwa miaka mitatu ambao kuna ile minimum rent. Mwaka 91 hapa tulikuwa tuna mdebit landlord. Sasa hatudebit landlord, nilionyesha kule entry zake. Tutamdebit minimum rent, ile account minimum rent, kwa maana kiasi cha royalty ambacho ni pungufu tunaenda kukipeleka katika minimum rent account ambayo ilikuwa ni 6,000. Kumbuka minimum rent yenyewe ilibidi 15,000, lakini royalty tulipata 6,000. Kwa hiyo zile royalty zote ambazo itakuwa ni pungufu ya ile kiasi cha minimum rent tunapeleka katika minimum rent account. Kwa hiyo hapa tuta debit minimum rent account badala ya ile landlord ambayo tuli debit kule. Kwa hiyo mwisho wa siku tutafunga kama kawaida profit or loss 6,000. Lakini mwaka wa pili nao kulitokea short working, tukumbuke. Kwa hiyo tutapeleka tena minimum rent, haikutimia hichi kiasi 13,500. Baada ya kupeleka kwa landlord kama tulivyoandika mwanzo, kwa tutapeleka minimum rent. Mwisho wa siku tutafunga huu mwaka. Lakini mwaka wa tatu vile vile kulikuwa tena kuna short working. Kwa hiyo ile miaka yote ambayo ina short working ndo ambayo tunapeleka minimum rent. Ndio maana nikakuonyesha hapa minimum rent tena 18,000, mwishoni tutafunga profit or loss. Kwa hiyo kwa mwaka 94 na mwaka 95 hakuna short working zaidi ya pale tulilikapo. Kwa hiyo ledger zitabaki kama kawaida. Kwa hiyo mwaka 94 hapa tuta debit landlord kama kawaida, then tutapeleka profit or loss. Mwaka 95 tuta debit tena landlord ambaye ni Masumbuko, tutapeleka profit or loss. Kwa hiyo kule hakuna tatizo. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha hizi jinsi ya account kukitokea minimum rent account ikihitajika jinsi zinavyo change. Kwa hiyo ni royalty account. Twende tukatizame katika minimum rent account yenyewe sasa, baada ya kufanya double entry kule mwaka wa kwanza. Kumbuka kwenye royalty account tulidebit. Kwa hiyo tukifungua minimum rent account tunatarajia tu credit kiasi cha royalty ambayo ilikuwa ni 6,000, na zile short working unakuja kuzionyesha humu kwenye hii account ya minimum rent. Kwa hiyo uta credit kile kiasi cha royalty ambayo ni 6,000 kwa kufanya double entry, then utakuja utaonyesha kiasi cha short working sasa hapo kilichobakia, ambayo ilikuwa short working ilikuwa ni shilingi ngapi? 9,000. Kwa hiyo jumla ni shilingi ngapi? 15,000, 15,000. Kwa hiyo mwisho wa siku kama unakumbuka amount ambayo ni minimum rent yenyewe ni 15,000, ambayo hii ni kwa Masumbuko ndo aliiweka minimum rent. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ina tally 15,000, 15,000. Lakini mwaka 92 royalty tunafanya double entry kutoka kwenye royalty account ilikuwa ni 13,500, lakini tuna add ile short working ambayo ni 3,500 ambayo ni ya mwaka huu 92. Mwisho wa siku tunapata 17,000. Hii 17,000 ndio minimum rent yetu ambayo ndo huku kwa Masumbuko Limited aliiweka 17,000. Lakini mwaka 1993 royalty tunafanya double entry 18,000, lakini short working ilikuwa ni 1,000 huu mwaka. Tukijumlisha tunapata sawa na ile minimum rent 19,000. Kwa hiyo minimum rent hapa inakuwa imeisha. Ni ile miaka tu ambayo kuna short working. Tunakuja sasa account ya huyu landlord ama Masumbuko sasa. Tuangalie ilivyo tofauti na kule mwanzo. Kule mwanzo ile royalty tulikuwa tunaifanyia huku na short working, lakini katika Masumbuko account ya sasa hivi ile royalty na short working tumefanyia katika minimum rent account. Ina maana huku sasa imekuja tu balance ya minimum rent kama double entry. Kwa hiyo kule kumbuka kwenye minimum rent tulidebit huyu Masumbuko katika ile miaka ambayo kuna short working. Kwa hiyo tunafanya double entry kutoka kwenye minimum rent account. Kwa hiyo huku tuta debit, kule ili debit, huku tutakuja tuta credit minimum rent account 15,000. Kwa tutafunga cash tulio receive na ilikuwa 15,000 katika mwaka wa kwanza. Mwaka 92 tutafanya double entry tena kutoka kwenye minimum rent account 17,000, double entry tu hapo, na cash tulio receive kule ilikuwa 17,000. Kwa hiyo ni kitu rahisi tu. Mwaka 1993 rent minimum rent account double entry kule tunafanya 19,000 na kule tuli receive 19,000. Lakini kuanzia mwaka 94 mwaka 95 inabakia kama kawaida, lakini kwa kuwa hakukuwa na short working yoyote, kwa royalty ndio itakuja sasa hapa, kwa sababu hakuna minimum rent. Minimum rent ni kwa ile miaka ambayo kuna short working tu. Kwa hiyo hapa kama kawaida tuta credit short working hii royalty 27,000, lakini cash tulireceive 19,000, lakini tulifanya recoupment ya short working 8,000. Kwa hiyo tukijumlisha na kuwa 27,000 27 ina tally. 95 royalty tulipata 33,000. Hii 33,000 amount ya cash iliyoenda kwa landlord ilikuwa 28,500, lakini short working tulio recap, hii ni recoupment ya short working 4,500. Kwa hiyo tukijumlisha inakuwa 23,000, 33,000 kwa 33,000. Hiyo ni account ya landlord when there is minimum rent.
Tunakuja short working account. Short working account kipindi kuna minimum rent. Hapa tulikuwa tuna mdebit landlord, lakini hapa kwa sababu kuna minimum rent account tumeifungua katika huu mwaka 91, hapa tuna mdebit minimum rent. Umeona tofauti unavyojitokeza, ilikuwa ni 9,000. Kwa hiyo tunafunga balance CD 9,000. Mwaka unaofuatia balance BD tulioanza nayo ni 9,000. Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa kuna minimum rent hatujafungua kawaida tu, kwa maana tuna debit ya minimum rent badala ya kumdebit landlord 3,500 kwa kile kiasi cha short working ambacho kimeongezeka ndani ya mwaka husika 3,500. Kwa hiyo jumla inakuwa 12,500, 12,500 balance CD tunaondoka nayo. Kuja mwaka 93 balance BD hiyo itakuwa 12,500. Lakini mwaka huu napo kulikuwa kuna nini? Minimum, kuna short working nyingine, lakini tulikumbuka tuliipeleka katika minimum rent account, ndio maana tunafanya double entry ya minimum rent account hapa ambayo ilikuwa ni 1,000, 13,500 total 13,500. Kwa hiyo itakuja kuwa 13,500 ndo balance BD. Lakini kuanzia mwaka 94 hakukuwa tena na short working wala hakukuwa na hii account ya minimum rent, kwa sababu tulisema hii ni kwa ajili ya miaka yenye short working. Kwa hiyo hapa atarudi yule nani, landlord kama kawaida, tukifanya recoupment. Kwa tumefanya recoupment, tutamcredit yule Masumbuko Limited ambao tulifanya recoupment 8,000, lakini tulivyolipa huu mwaka 94 kuna kiasi cha 1,000 muda wake ulishaisha tukashindwa kulipa. Hicho hapo tutakionyesha kwamba kimeenda profit or loss. Tulisema tunapeleka profit or loss. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo balance CD 4,500 kiasi kilichobaki ambayo inakuja kuwa 13,500, 13,500. Kwa mwisho wa siku hii CD tuna IBD huku, lakini tunaonyesha tena kile kiasi tulichofanya recoupment. Masumbuko Limited tulilipa hichi kiasi cha 4,500. Kwa hiyo hatuna deni tena. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ya kufanya haya maswali ambayo kipindi utapewa kuna minimum rent ama hakuna minimum rent account. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi ya kufanya haya maswali.